Miradi mingine ni maji tu kwa ajili ya wananchi, lakini mradi huu pia umetengeneza mradi wa maji kwa ajili ya wananchi na wametengeneza section ambayo inaenda kuhudumia mifugo. Mtafahamu Arusha yetu hii, ndugu zangu wa Masai na makabila mengine ni wafugaji. Kwa mifugo inapofika kiangazi kunakuwa changamoto kubwa ya nini? Ya maji. Kwa hiyo tayari kila wanapojenga ule mradi wa maji wanatengeneza na eneo pia kwa ajili ya mifugo kupata maji. Kwa mwananchi anapata maji na mifugo yake inapata maji. Kwa hiyo tumeona Ngorongoro anaendelea. Tumekagua leo takriban visima vitatu ambavyo viko vinaendelea kutoa maji. Kisima cha nne wanaendelea kuchimba, lakini visima vinavyochimbwa kule kutoka visima takriban visima 37. Vingine vitawekewa mpaka matenki yenye uwezo wa kubeba maji lita 300,000 kwa wakati mmoja. Alafu awamu ya pili wataunganishwa wananchi maji kwenye makazi yao ili kupunguza umbali mrefu wa kusafiri. Kama vile haitoshi, tumemwomba kwa ajili ya wilaya yetu ya Monduli. Baada ya mradi huo Ngorongoro unafuata Monduli. Tumeomba pia kwa ajili ya ndugu zetu wa Longido. Kwa yale maeneo ambayo maji hatujayapata, basi mradi pia utakuwa sehemu mojawapo ya kusaidia ili wananchi waweze kupata maji, na mahusiano haya ndivyo ambavyo yanaweza kutunufaisha na sisi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nimesema niseme haya, msiseme una asubuhi hatujamuona mkuu wetu wa mkoa na rasi. Tulikuwa tumekimbia kule na baadhi ya timu ya viongozi wengine na wageni waliokuwa wameshakuja hapa, akiwepo na makamu mwenyekiti wa shirika linalotoa misaada. Na misaada hii nafikiri Kadoshi umeambiwa wametoa nchi ngapi?
Zaidi ya 100.
Wanatoa misaada zaidi ya nchi 100 duniani. Kwa hiyo sisi tunanufaika kwa mahusiano mazuri ambayo Daktari Samia ameyafanya. Na kwa kweli tumepambana huko na kakaangu Rasi, takribani watu milioni 1 watakaopata maji watakuwa ni wananchi wakazi wa wapi? Wa Arusha. Kwa hiyo ukishangaa na ule mradi wetu wa bilioni 520 na miradi inayoendelea chini ya waziri wetu wa Aweso na watu wa mamlaka ya maji vijijini, tuna hakika ndani ya miaka hii miwili yawezekana historia ya maji ikawa tena imebadilika katika mkoa wetu. Nafahamu kuna baadhi ya maeneo maji yakichimbwa yanakuwa na chumvi chumvi na wananchi wanapata maji kidogo na changamoto, lakini kule kote tulikopita wameatesti yale maji hayana chumvi hata kidogo, na ndio maana yanafaa pia kwa binadamu na pia wanyama ambao wanafugwa na ndugu zangu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Daktari Samia pia kwa mahusiano hayo mazuri anayofanya. Tunamshukuru pia mtawala wa Dubai pamoja na nafasi yake kama makamu wa rais wa nchi za Kiarabu au nchi za kifalme za Kiarabu kwa namna ambavyo ametushika mkono. Na sisi tumesema tukipata watu wema wa ndani wa nje tutawatumia tu ili tujenge uchumi wetu imara na kila mwananchi asonge mbele kwa mafanikio. Nawashukuru sana, niwatakie kila la heri. Asanteni kwa kuwa pamoja na sisi. Kwa rasmi tunatangaza kwamba kambi tumeifunga na takwimu za mwisho tutazitoa kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa kuwa bado watu leo wanaendelea kuhudumiwa. Takwimu za watu takribani 32,186 ni takwimu za jana. Kwa leo bado zoezi linaendelea, lakini nyinyi wananchi ambao mko kwenye kitengo cha macho, mko kwenye kitengo cha moyo, mko kwenye upande wa dawa, endeleeni kufuata maelekezo, lazima kila mtu ahudumiwe. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni wananchi wa Arusha.